Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mambo kwa mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza katana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, mara moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana, kumkumbusha mwanadada Wema Abraham Sepetu kauli ambayo alishawahi kuizungumza mama yake mzazi. Hapa namzungumzia Bi Mariam kumuhusu bwana mkubwa Whozu. Hii ni baada ya taarifa kwenda kutoka jamii ambayo ameieneza bwana mkubwa Juma Lokole, mtangazaji all the way from Wasafi FM kwenye kipindi cha Mashamsham, kwa kusema kwamba Wema Abraham Sepetu bwana na Whozu wameachana, na mpaka hivi sasa bwana Whozu amefukuzwa nyumbani kwa Wema, yuko nyumbani kwa mpenzi wake wa zamani, mzazi mwenzie. Hapa namzungumzia Tunda Kapasino, na maneno yamekuwa mengi sana kutoka jamii baada ya video clip pia kusambaa ikimuonesha Wema akiwa analia na kuonekana kwamba kama vile maisha haya bana ameanza kuyachoka, kwa sababu kila siku amekuwa akipata matukio ya kumuumiza moyo wake. Kwanza azai, lakini vile vile ukiachana masuala ya kuzaa, ameachana na bwana mkubwa Whozu ambaye ni mwanaume ambaye alikuwa akimtegemea kwa muda mrefu, na alishakuzungumza mara kadhaa kusema kwamba huyu chibaba wangu ni ngumu sana kuachana, mpaka kuitana hayo majina ya kwamba chibaba na chimama, kuonesha namna gani ambavyo wanapendana. Lakini yote hayo Whozu kuyaona, ameamua kuachana na mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa madai ya kwamba Wema hadhai. Ni kauli ambayo kiukweli imekuwa ikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mwanadada Mange Kimambi kama ilivyokuwa kawaida yake bwana, chochote kile ambacho kinamtokea mwanadada Wema Abraham Sepetu lazima yeye aweze kukizungumzia, kwa sababu tunakumbuka kipindi fulani hivi Mange Kimambi na Wema Abraham Sepetu bwana walikuwa na urafiki kweli kweli. Kabla Mange Kimambi hajaondoka Tanzania, rafiki yake mkubwa alikuwa ni mwanadada Wema Abraham Sepetu, na mwenyewe alishawahi kuthibitisha hilo kusema kwamba Mange Kimambi ni miongoni mwa marafiki ambao alishakuwa na urafiki naye, lakini kwa sasa kila mtu anaishi maisha yake. Sasa Mange Kimambi bwana amemkumbusha mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend kutoka jamii. Siku ya birthday ya Wema, mamake na Wema, hapa namzungumzia Bi Mariam, alishakuzungumza kusema ya kwamba Wema na Whozu kiukweli yeye kama mama hataki kumuona Whozu akiwa katika mahusiano na Wema, kwa sababu ni miongoni mwa wanaume ambao kama vile hawana nidhamu, kama vile hawana adabu, hawajielewi. Kwa maana kwamba tokea amekuwa katika mahusiano na Wema hajawahi kwenda kumtambulisha nyumbani kwao, lakini pia yeye hakuwahi kukanyaga kwa mamake na Wema kwenda kujitambulisha kama ni mpenzi wa Wema Abraham Sepetu. Sasa ni mahusiano gani ambayo wanaishi? Kwa sababu wazazi ndio kitu cha kwanza ambacho inatakiwa wafahamu ya kwamba mwanangu anaishi na mtu fulani, lakini Whozu hajawahi kufanya hivyo hata siku moja kwa upande wangu kuja kujitambulisha kusema kwamba yeye ni mkwe yangu. Lakini kwa yeye Whozu pia kumpeleka Wema nyumbani kwao hakuwahi kufanya hivyo. Lakini mbaya zaidi ni kwamba Whozu anakaa nyumbani kwa mwanangu Wema. Sasa ni mwanaume gani ambaye anakaa kwa mwanamke? Kwa nini asijenge nyumba au kwa nini asipangishe nyumba amchukue Wema akakae naye? Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikinikwaza sana, na niweke wazi ya kwamba sitaki kumuona mtoto wangu akiwa katika mahusiano na Whozu. Ni kauli ambayo alishawahi kuzungumza mamake Wema Abraham Sepetu, hapa namzungumzia Bi Mariam, kwa kumuona kwamba Whozu ni miongoni mwa wanaume ambao kama vile hawana adabu, hawana nidhamu. Kwa hiyo Mange Kimambi ameamua tu kumkumbusha mwanadada Wema kwa kusema kwamba siku zote kauli ya mama huwa inadumu milele, kwa sababu mama ni Mungu wa pili hapa duniani. Wema amekuwa ukimdharau sana mama yako mara kadhaa, na ndio haya ambayo amekuwa akikutokea, kwa sababu nimekuwa nikiwaambia mashabiki kwa mitandao ya kijamii kwamba wewe unakosa kuwa na mtoto kwa sababu huna adabu na mama yako, lakini pia unakosa kuwa na mtoto kwa sababu huna nidhamu. Umekuwa ukimdharau mama yako mara kadhaa. Ni bora ungemwangukia mama yako umuombe radhi kwa yale yote ambayo umekuwa ukimfanyia kwa mtoto jamii, huenda labda Mungu angeweza kukusaidia uweze kupata mtoto. Lakini umekuwa uking'ang'ania vitoto vidogo vimekuwa vikikupiga matukio, lakini pia umekuwa uking'ang'ania vitoto vidogo vimekuwa vikikudhalilisha mara kadhaa kwa mtoto jamii. Nilikuwa nikikushauri ya kwamba tafuta mwanaume mwenye rika lako ili uweze kuendesha naye maisha, kwa sababu hivyo vitoto vidogo ni ngumu sana wewe kuendesha navyo maisha. Lakini wewe mwenyewe kwa mawazo yako unaamini kwamba hivi vitoto vidogo vitakupatia ujauzito, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama Mungu ameamua kukunyima mtoto kwa kauli yako wewe mwenyewe ulishakuzungumza, sio kwamba unamwachia Mwenyezi Mungu. Ni bora ungemwachia Mwenyezi Mungu, utafute mwanaume ambaye anaweza karidhika na hali yako ili muweze kuendesha maisha, kuliko kutafuta vitoto vidogo ambavyo vinakuja kukuchezea alafu baadaye vinakuja kukuacha. Itoshe tu kusema kwamba usipokaa ukajitafakari kuhusu mama yako juu haya ambayo amekuwa akiyafanya kwa mtoto jamii, usipokaa ukajitafakari kuacha kumdharau mama yako kwa mtoto jamii, dhahiri shida kwamba utakuwa na maisha bora, lakini pia utakuwa na maisha mazuri sana. Lakini kinachokufanya wewe uendelee kuwa Na maisha magumu, uendelee kuteseka, ni unamdharau mama yako. Wema, usichokijua ni kwamba una laana ya mama yako. Ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Mange Kimambi juu ya kile ambacho kinaendelea kumtoka jamii na kuendelea kumtahadharisha kusema kwamba ni bora angemwahi hivi hivi mzima mama yake amwombe msamaha kuliko mama yake akaja akafa, ndipo ambapo ataishi maisha magumu sana. Amekuwa akimsikiza Lulu Diva kwa sababu Lulu Diva hivi sasa na Wema ni mabesti kweli kweli, wapo karibu muda wote na wamekuwa wakishauriana upumbavu. Hivi Lulu Diva atakushauri nini wakati yeye mwenyewe naye ni miongoni mwa wale tu ambao hawajakaa sawa kifikra? Amekuwa akihangaika hangaika tu, kila mwanaume ambaye anakuwa naye anaachana naye. Ni bora utafute rafiki wa maana ambaye anaweza kukueleza vitu ambavyo vikawa vizuri, lakini pia vikakuendesha maisha yako. Lakini vile vile ni bora ukae chini umsikize mamako kile ambacho amekuwa akikushauri mara kadhaa, maisha yako yatakuwa mazuri. Ni kauli ambayo amezungumza pia mwanadada Mange Kimambi kuendelea kumsisitiza Wema Abraham Sepetu na kumkumbusha ile kauli ambayo mama yake alishawahi kuizungumza kumuhusu Whozu, kwa maana kwamba mama yake Wema bana alikuwa hamtaki Whozu kweli kweli, na ndio maana Wema na Whozu wameamua kuachana hivi sasa, kwa maana kwamba hata yeye Mange alishakutabiria kwamba penzi la Wema na Whozu ni ngumu sana kudumu, kwa sababu hawa wawili bwana kila mtu ana mitazamo tofauti tofauti, kwa sababu Whozu yupo kwa Wema kwa ajili ya kujipatia umaarufu na inafahamika hivyo. Wanaume wengi ambao wanapita kwa Wema huwa wanaenda tu kujizolea umaarufu. Hebu ona mfano Idris Sultan alishapita kwa Wema kujipatia umaarufu, baadaye akatembea zake. Kwa dhahiri shida kwamba wanaume wanapita kwa Wema Abraham Sepetu, hao wanaume wadogo, lengo na nia kujipatia umaarufu, kwa sababu Wema ana hiyo nyota ya kumpatia umaarufu mwanaume. Ni kitu ambacho pia ameendelea kusisitiza mwanadada Mange Kimambi baada ya kuzungumza kauli kama hii ambayo imekuwa ikiendelea kutrend kutoka jamii kimuhusu Wema Abraham Sepetu bana na Whozu kuachana. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza, Whozu yuko nyumbani kwa Tunda Kapasino, na ukipitia kurasa zao za Instagram kila mtu amemlamba block mwenzie, na Whozu ameamua kufuta picha zote ambazo alishawahi kupiga na mwanadada Wema Abraham Sepetu kuonesha namna gani ambavyo amemchoka Wema kutokana na tatizo alilonalo Wema ya kwamba hadhai. Kwa hiyo Mange alimshauri Wema kwamba atafute mwanaume ambaye anaweza akaridhika na hali aliyokuwa nayo, kwa maana kwamba Wema completely hataweza kuzaa. Ni kitu ambacho kilikuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, na baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba ni kweli kabisa Mange ambacho amekizungumza, hakuna mwanaume ambaye anaweza kukaa na mwanamke ambaye hazai. Kwa hiyo wanaume wengi hivi sasa wamekuwa wakitaka watoto lakini Wema yeye hana uwezo wa kubeba ujauzito. Kwa hiyo ni bora angetafuta mwanaume ambaye anaendana naye, mwanaume ambaye anaweza karidhika na hali yake ili waweze kuendesha mahusiano. Ni kitu ambacho kilikuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, una nini ambacho unaweza kumshauri mwanadada Wema kuhusiana na hiki ambacho Mange Kimambi amekizungumza? Inaonyesha kwamba ni kweli Wema analana mama yake na ndio maana amekuwa akiteseka hivi sasa kumtoka jamii kwa sababu hamuheshimu na amekuwa akimdharau mara kadhaa mama yake. Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kile ambacho msogezea. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mtengenekana mko na trend hapa Bio Media. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.